Yes, wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu kukuletea wewe habari mbalimbali na kukuletea matukio mbalimbali kwa ajili ya kupata faida katika YouTube channel yetu. Cha msingi kama kawaida, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Mimi kazi yangu ni kukuletea wewe habari na matukio mbalimbali ili uzidi kupata faida, na mimi nina imani unafaidika na mengi kwa haya tunayokuletea leo. Tena kama kawaida yangu sichoki na sitaendelea kuchoka. Nimepita tena, nimekuja tena kwa Ukhti Mariam. Sitochoka na sitoendelea kuchoka. Narudia tena, sitochoka na sitoendelea kuchoka kuja kwake, kwa sababu tunapata mengi, tunapata mafunzo mengi, na nina imani wapenzi wetu, watazamaji na wasikilizaji wanafaidika na haya yote ambayo yanatolewa na Ukhti Mariam. Habari ya saizi?
Nzuri.
Wema lakini?
Wema.
Kwa vizuri?
Nashukuru.
Hakika?
Ndio.
Naona pozi kubwa.
Kawaida tu.
Kawaida tu. Kwako wewe ni kawaida, lakini kwa wenzao sio kawaida.
Hapana, kawaida kwa wote.
Au vipi?
Ndio.
Kwa kawaida yako.
Eh.
Hongera basi.
Asante.
Shemeji yetu alikuwa na faidi basi.
Sijui.
Maana si kwa mapozi hayo.
Sijui kwa kweli. Yeye ndo ajuae.
Yeye ndo ajuae. Na mimi nakuona, hongera sana.
Asante.
Sawa wapenzi watazamaji, leo nipo naye tena Ukhti Mariam kama kawaida yake. Ni mzee wa kutoa madini na nafikiri utapata mengi sana kuhusiana na masala mazima mbalimbali ya elimu na masala mazima mbalimbali ya dunia. Ukhti Mariam au Bi Mariam, lakini sikuti bibi. Unafikiri ni katika maisha yako wewe ni kitu gani ambacho unakipenda sana?
Kwenye maisha yangu mimi napenda upendo, utulivu, amani. Kwa kweli sipendi vurugu.
Upendi?
Sipendi vurugu.
Katika ndoa yako hujapitia vurugu au umepitia vurugu au kwenye ndoa kupitia vurugu ni kawaida?
Hapana, sijapitia vurugu kwa kweli.
Okay, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kwa kitu ambacho nakipenda ni amani, upendo, upendi vurugu.
Sipendi vurugu.
Na ikitokezea mtu labda amekuharibia mambo yako ambayo huyapendi, akasababisha amani isiwepo katika nafsi yako, je, mtu huyu katika nafsi yako unamchukuliaje?
Kwa kweli nitamchukia endapo sitamfuata kwenda kumuelezea. Ila jinsi nilivyo, mtu kanikwaza, napenda nimfate, niende nikamuelezee kwamba hicho ulichonifanyia sijapenda, naomba ubadilike na kuheshimu, tuheshimiane. Nitamwambia mara kwanza, kaendelea, nitamwambia tena mara pili, kaendelea, nitamwambia mpaka mara tatu. Nikiona anaendelea vile, nitajua ile ni hulka yake, kuacha itakuwa ni ngumu. Kwa mimi tu nitakachokifanya nitajiepusha naye, nitakaa naye pembeni. Hivyo ndo nilivyo, sitapigana naye wala sitagombana naye kwa kweli.
Okay, kuna mpenzi na kuna rafiki. Sasa utakaa naye pembeni kwa kuzungumza au utajiepusha naye vipi? Na je, huyo utakaa naye pembeni kwa kumuelewesha ni rafiki au ni mpenzi?
Yoyote yule ambaye atakayenikwaza, ikiwa rafiki, ikiwa mpenzi, ikiwa ni mume, pia nitamweka pembeni, nitamuelewesha. Atakapojirekebisha sawa, nitakapoona haelewi, nitajua ile ni hulka yake, nitamwacha tu kama alivyo, mimi nitakuwa niko naye pembeni. Sio kwamba sitamsemesha, nitamsemesha, lakini baadhi ya vitu nitakuwa siwezi kukaa naye kuzungumza naye, au nitakapomuona yeye anaongea kitu fulani, mimi najua hichi kitanikwaza, siwezi kuongea naye, nitaweza kuondoka tu nikamwacha kama yeye.
Kwa mtoto wako, lakini lazima umwambie na umrekebishe kwa sababu ni mwanao.
Kwa mtoto wangu sitachoka, nitamwelewesha mpaka nitakapona kanyoka, ila kwa kuchoka sitachoka.
Ni vizuri, na watu wengi sana haya ndio wanayotaka, kwa sababu wazazi wengi wamekuwa wakiwaambia watoto wao mambo ambayo watoto hawapendi, basi nakuta wazazi wale wanarudi nyuma. Sometimes unakuta mzazi anamwogopa mtoto. Hivyo nafikiri kwa nini wazazi wengine wanaogopa watoto wao?
Inategemea na malezi aliyoanza kumlea toka udogo. Kuna wazazi ni kweli wanaogopa watoto, wapo kwenye jamii tunawaona kwa macho yetu, tunawashuhudia kwamba mtoto anajikuta anakuwa na sauti sana ndani ya nyumba kuliko mzazi. Yale ni maadili aliyomlea toka udogo, kwamba toka mdogo anafanya vitu vizito mtoto, mama mtu yupo au baba mtu yupo, anamuona mtoto anafanya vile vitu, lakini anashindwa kumkemea. Kwa anajikuta Kafanyiwa zito, anamkemea yeye mtoto. Mtoto tayari kashajenga ile maadili kwamba mimi chochote ninachofanya mimi sauti yangu ipo juu. Ndo pale kuna watoto wanafika stage wanaweza kumwambia mama, usinizingue, nitakupiga, au wengine wanajaribu sasa kunyanyua mkono kumpiga mzazi wake. Kwa kweli wapo, au kumtukana matusi ya nguoni kabisa.
Hichi kinakuwa kiburi.
Hiyo ni kiburi na ukosefu wa maadili kwamba mzazi kashindwa kumchunga mwanae toka mdogo. Unaambua samaki mkunje angali mbichi. Kwa pale anapokuwa mbichi, unaposhindwa, unaposema unamwachia, bado mtoto akili za kitoto akikuwa ataacha. Kwa hiyo anakuja na akili lele, anajijenga, anajenga, anajenga, mwisho tena unashindwa mzazi kumkemea mtoto, mtoto anakukemea we mzazi.
Okay, kuna hii kauli na sio kauli, ni vitendo ambavyo tunaviona katika mitaa yetu kwamba mtoto akishakuwa na pesa, yani ana uwezo, ni tajiri, ana mali nyingi, mzazi hana chochote cha kumwambia mtoto wake kwa sababu ana pesa. Na muda mwingine hata wewe mtu wa nje ukipeleka kesi kwa mzazi yule kwamba mwanao ana tabia moja mbili tatu, unakuta mzazi anakaa upande wa mwanaye hata kama anakosea, sababu tu ana pesa. Una lipi la kuambia wazazi kama hawa?
Kwanza huo ni ukosefu. Ehe, huo ni ukosefu. Na wazazi kama hao wana tabia kama hiyo, kwa kweli mimi nitawaambia tu sio tabia nzuri. Kwa kweli waache, wasifanye hivyo, kwa sababu leo wataishi na wewe, kesho wewe hupo, ataenda kuishi na mtu mwingine. Usifikirie kwamba utakavyomfanyia wewe, wewe ndipo utapokuwa hupo, na yule mwingine ataweza kumfanyia kama wewe. Hapo unamjenga mtoto, unamjenga maadui. Anaweza mtoto akawa na maadui wengi.
Okay. Mimi nashukuru sana kwa muda wako na nashukuru sana kwa kutoa madini yako mengi sana, na nafikiri watu watafanya kazi.
Asante, nashukuru.
Sawa wapenzi watazamaji, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea ya habari mbalimbali, na nafikiri mnapata faida kubwa sana, na cha msingi mnatakiwa mzifanyie kazi hizi faida ambazo mnazipata katika YouTube yangu channel, lakini pia tumwombee dua tena Ukhti Mariam, Bi Mariam naye azidi kuwa na umri mrefu wenye manufaa, lakini pia riziki zifunguke kwa upande wake. Kwa haya anayoyatoa ni makubwa sana, mtu wa kawaida hawezi kuyatoa, isipokuwa mtu alikuwa na fikra, alikuwa na hoja kubwa sana mbele ya watu, kwa sababu kuzungumza mbele ya watu ni kipaji na kuwa na kitu kama hichi ni kipaji. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Ukhti Mariam hapo kuwa na kipaji kama hicho. Cha msingi fuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, tukutane tena next.